Babake pia Nelson Alila alikuwa mkuu zaidi katika sekta ya michezo. Karibu zaidi, tulikuwa tunazungumza kwamba wamesema hapa wanakuza vipaji na hasa wanaangazia hatua ya mashinani. Kwako pakubwa, tofauti ambayo unakuja nayo katika sera zako ni ipi, soka la mashinani likiangaziwa?
Soka mashinani, players welfare, women football na work closely na serikali so that we can tunaweza kutengeneza infrastructures, yeah. Na curriculum kwa shule, yeah.
Baadhi ya vitu ambavyo vimeangaziwa zaidi kwa siku zilizopita ni kwamba michezo ya shule za upili imeweza kuvutia watu wengi, lakini ligi kuu ya soka nchini wengi wakisema kwamba haijavutia mashabiki jinsi michezo hii imeweza kuvutia. Nini hasa ni shida?
Shida ni kwa teams most, umeona kwa top tier league, saa zingine sponsorship hakuna na sometimes yani there are only two or three community clubs sahii. Tuko na Shabana, FC Leopards, Muhoroni, karibu ine, Muhoroni Youth na Gor Mahia. Sasa hao wako na wafuasi wao, lakini wengine zile ziko corporate hainanga wafuasi, yeah.
Hii unasema kwamba unapendekeza
So ndio tunasema tunataka kutoa mpira, tupeleke mpira mashinani. Ndio uliona schools competition huko Kakamega, so watu walikuwa wanatoka kila mahali, inasisimua, wako na wafuasi wengi sana, kwa sababu hizo mashule ziko mashinani.
Inasisimua.
Ndio,
Hii inamaanisha kwamba una pendekezo la soka kuweza kuwa baina ya jamii Na wala si vilabu tu kutoka maeneo tofauti tofauti.
yeah. Sizaona hata top tier league hapa Kenya ni tu team za Nairobi. Utapata tu labda Muhoroni Youth, Nzoia Sugar na ile timu ya KPA, Bandari, hizo tu ndio zinatoka mashinani, ndio.
Bandari. Tuangazie uongozi ambao upo sasa hivi na pia wewe unawania kuweza kuingia afisini. Ni kipi tofauti ambacho unaleta kuhusiana na uongozi, administration?
Kile tutaleta kwa administration ni kuweka hizi committees tunachaguliwa nazo wafanye kazi zao. Huwezi kuwa one man corporate, lazima uzisambaze nyadhifa zile ziko au watu wafanye kazi zao kama leagues and competition, sponsorship, marketing, hizo lazima wafanye kazi kwa sababu even coaching and development, kuna experts mingi hapa Kenya kwa so tukichaguliwa wanaweza kufanya kazi zao. Hiyo ndio itakuwa different, yeah.
Unahisi kwamba
Ile the one which was there pia wako na kazi mzuri wamefanya, na kulikuwa na vitu mbaya pia walifanya, so we must give credit where is due, yeah.
Umezungumzia kuhusiana na soka la kinadada na ni baadhi ya mashindano ambayo ukiangalia hata ligi na mashindano ya shule za upili kuna mvuto fulani ambayo soka hilo linalo. Wewe kitofauti unahisi kwamba ni wapi ambako sasa hivi uongozi uliopo unakosea katika kuona kwamba soka la kinadada linapiga hatua kubwa zaidi?
Sasa uliona kama nilichaguliwa kama NEC member kutoka Nyanza huko, tulikuwa na timu kama tano kwa Kenya Premier League. Sasa hizi unaona tangu all those years, 8 years, tuko tu tumebaki na mbili tu, Shabana na Muhoroni Youth. So unaona kuna shida vile federation ilikuwa inafanya kazi yao, na uliona vile shule mchezo ya secondary school vile teams zilikuwa zinatoka Western na Nyanza. So you want to tell me hukuwa na shida hapo? Na kuna mateams mingi huko zinaweza kupandishwa wacheze kwa Kenya Premier League, hata ya wanadada ilikuwa inafanya vizuri sana. So lazima tu change vile tunaenda kufanya administration ya mpira.
Baadhi ya majukumu ambayo utakuwa nayo makubwa iwapo utaweza kupata nafasi hii ni kuweza kuiongoza timu ya taifa ya soka kwa wanaume ya Harambee Stars kufika viwango vya juu. Umeipangia nini hasa?
Si umeona ile timu ilicheza CECAFA hapo Kisumu? Hiyo ndio future team ya Harambee Stars, na kama AFCON inakuja, at least we should see four of them playing in AFCON 2027. Uliona Ilikuwa na moto sana, usisimua, na uliona vile washabiki walikuwa wamejaa kwa kiwanja tangu hiyo competition ianze, na nataka kusifu yule organizer wa CECAFA, walifanya kazi mzuri sana kupeleka mpira huko side.
Kusisimua, ilisisimua zaidi.
Hapo ndio granary ya football hapa Kenya, Western na Nyanza. Sasa
Tukimalizia, pengine utataka kuambia nini washikadau ambao wataweza kuingia pale debeni kuamua iwapo Alila atakuwa rais wa FKF ama hatokuwa rais?
Federation sasa imetoa ratiba ya elections na wameleta electoral code ile tuna support, lakini hiyo election code isitumiwe kufungia watu wengine.
Naam.
Mpira inatakana watu wote wakuje wajumiishe, kama wamecheza mpira, wamekuwa na activities.
Wajumuishwe.
Si umeona hata Cameroon Eto'o alikuwa anacheza mpira, lakini amechaguliwa kama president wa FKF, wa Cameroon Football Association. So wasiweke hizo kitu, hizo masharti zinatakana zikuwe domesticated na Kenya, si kufungia watu. Lazima watu wote wa participate kwa hiyo election, kwa sababu tunachaguliwa na watu 75 tu, yeah. Lakini maneno ya Harambee Stars also should have a national outlook, si marafiki vile inawekwa ama coach. Tumetrain macoaches wengi hapa Kenya, but you can see even kwa African Cup of Nations unaona macoaches wa Afrika pia wako hapo na wazungu. So hizi zote tuna train, lazima wapewe nyadhifa za ku participate na ku lead national teams. Yeah. Si umeona hata yule tulikuwa naye hapa, Amrouche, sasa ndio coach wa Tanzania.
Naam.
Eh? So inatakana we make local coaches pia wachukue hizo nyadhifa.
Naam.
Ndio.
Shukran sana Bwana Tom Alila, kila la heri wakati unapigania kuona kwamba unaweza kuwa rais wa shirikisho la FKF. Bwana huyo amekuwa Tom Alila akizungumza nasi kuhusiana na mipango yake na sera zake, akisema kwamba kipaumbele kinaweza kupewa uongozi sawia pia na kusisitiza uwezo wa soka la kinadada kuweza kupiga hatua na pia timu ya taifa Harambee Stars kupanda viwango vya kimataifa. Na kwenda breki fupi, nikirejea na kuuliza wewe kama shabiki bwana, ubashiri wako ni upi katika mechi ya leo, ngarambe nzito ya dimba la AFCON, Senegal dhidi ya Cameroon? Bwana, nena nasi kwenye mitandao yote ya kijamii. Nikirejea nitakuwa napitia jumbe zako, alafu mimi naye Caleb bwana tutakuwa tunazungumzia uchambuzi mzima wa dimba hilo. Usikwende mbali.